Muuza chipsi.
Naam baba.
Lete kavu moja. Haraka wewe mpaka nigaili. Yaani nimejikuta tu namkimbiza ule dogo. Na yeye ananiogopa, sijui ananiogopea nini, na mimi nimemkimbiza kielele changu nimechoka hoi. Kwa hiyo hapa nilivyoona mmekaa ndo kama ilivyo au kuna vice versa?
Mbona hatukuelewi?
Yaani inamaanisha hivi, we cheusi na cheusi mwenzako na huyu cheupe na cheupe mwenzie.
Ndio.
Nilijua tu. Yaani huyu kalisi akili ya mamake mzazi. Yaani mamake mzazi alikuwa hivyo hivyo, anachagua wanaume wa ovyo ovyo. Ah, nataka nijue hapa anayelipa hizi chips nani kati ya wewe na wewe? Huyu. Inaonekana tu. Kwa hiyo sura yako baba, kulipa hizi chips ni uongo. Yaani huyu mama yake alikuwa anachukua wanaume ambao hawana hela, akazana mgema pombe mmoja hivi, mpuuzi. Na analisi akili za mamake mzazi. Baba, unalipa chips. Niongeze na kinywaji?
Agiza, agiza, haina shida.
Imeisha hiyo.
Hivi huyu mjomba ni wa aina gani? Maana katukuta sehemu mbaya, katukuta tunakula chips. Alafu pesa anayotupa yeye haitoshi kwa kununua chips. Hajashangaa hata kidogo. Tena katukuta na wanaume. Kajichekesha chekesha we. Wala hajatufokia. Na wasiwasi huyu mjomba akili zake haziko sawa. Atuiba. Atuiba. Njoo.
Aya jamani, mimi naona tu nikamwangalia mjomba Doko kama atarudi sasa hivi. Ila nyinyi hapa msijiachiachie sana, si unajua?
Sawa. Oya, ujue mjomba wako kanikimbiza sana leo. Yaani kanikosakosa na mawe, si ananijua.
We nawe mjomba hata hakujui. Sema wewe tu mwenyewe. Yeye mwenyewe kashangaa kwa nini unakimbia.
Ah, basi tuache hayo. Wewe ulisema utatokea magetoni vipi? Mbona hujatokea?
Mimi niweza shule.
Basi sawa, kamata miwili hapa. Alafu baadaye utatokea magetoni basi.
Sawa.
Zingatia masuala ya msosi. Alafu baadaye basi zingatia unatokea magetoni, sio sijakufaidi vizuri mpenzi wangu.
Sawa.
Vipi? Mbona mshikaji atuangalia sana? Ni bwana wako au?
Ah.
Mjomba wako?
Shikamoo.
Marahaba. Huyo ni nani?
Mwanafunzi wenzangu.
Hiyo pesa mkononi ya nini?
Hiyo nilikuwa nimempa tu.
Kwa hiyo ina maana haya mambo ninayosikia mtaani yana ukweli ndani yake, si ndio? Oh, mmeamua kujiuza sasa.
Pengine baza unakuwa hujae.
Wewe kaa kimya. Kwa maisha magumu yapi mnaoishi mpaka mwanze kujiuza? Ha? Ina maana mimi kuwachapa kwa kaka mmeweka huru kiasi cha kwamba mnawaleta wanaume nyumbani. Ha? Tena wewe. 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 Wakati mimi naongea na mwipo wangu huwezi kuzungumza kitu. Kwanza toka. Toka.
Wewe.
Shikamoo uncle.
Vipi, mbona mlangoni kwangu? Eh? Na unaona kabisa Sumani mfupi kasimama mlangoni. Unakakaa mlangoni kwangu unashikilia tama hivi.
Unanichulia chulia. Mimi sifi.
Hapana anko, tulikuja tukakuta mlango umefungwa. Kwa ndo maana nikaamua nikae hapa nikusubiri.
Nyi vipi tena? Mbona mmeshikana shikana kama msafara wa nyigu?
Kaka, unajua hawa watoto hawa tunavyowalea na kuwabembeleza watafika stage mbaya zaidi. Mmoja nimemkuta huko na mwanaume nyuma ya nyumba huko. Hii inaonyesha kiasi gani hawatuheshimu. Wanatuzalilisha. Taarifa zao wanazisikia shuleni hawafiki. Wanafanya mambo ya hovyo jamani. Kaka, wanakosa kitu gani hapa nyumbani kwako? Au waliishi vizuri? Eh? Oh, sasa hawa cha kufanya hapa ni kuandalia plan B. Wewe leo umenibahatisha kidogo, mashetani yameshuka. Unanijua vizuri. Siku nyingine nikukuta unasimama na mtu wa ajabu ajabu mtaani, nitakunyoosha. Utanijua mimi Mfinanga ni nani. Jinga.
Waue.
Ujio wangu mkubwa kwako hapa ni kuhusiana na wale mabinti zako wawili, Atwiba na Esther. Mabinti zako wale mpaka leo hii wana wiki takribani 2 hawakuhudhuria shule. Je, sijajua shida nini au tatizo nini ambalo wao linasababisha wakose kuhudhuria shule.
Khatwiba, Esther, kila siku wananigongea mimi mlango hapa, wananiomba pesa ya kwenda shuleni. Wanavaa uniform, hawafiki shuleni, wanafika wapi? Hawa watoto wanataka kunivua nguo mimi. Hawa watoto wanataka kunizalilisha. Sawa. Mwalimu, kwanza niseme asante sana kwa kuniletea hizi taarifa. Lakini pia naomba sana uniwie radhi. Maana hakuna chochote kinachonifikia. Na maana wewe kama unatoa taarifa zako zinifikie mimi, basi ujue zinaishia katikati. Ila kwa sababu umeniambia, ngoja nilipambanie vizuri ili swala, nifuatilie kinaga ubaga kwamba hawa mabinti hawaendi shule, wanavaa vazi la shule, wanaenda wapi? Na nikija kubaini, watanieleza mimi ni nani. Watajua Doko ni nani. Watajua Kipalaingwe ni nani. Oya we. Oya we mwalimu. Wenye vipara hatuchekeshi. Ama zao ama zangu. Nikikuta na mwanaume nakata. Nikikuta nafanya vitu vya ovyo nakata. Hawa vijana sasa hivi wanajiita nini hawa, sijui nini hawa, chimbo. Kama wanakaa chimbo. Wao wanataka kulisha akili za mama zao. Mimi najua kabisa sasa yule mtoto mweusi yule. Ndio maana Mungu kamnyima hadi rangi. Mwalimu, sema asante.
Sawa, cha msingi ni kulifanyia kazi kwa sababu unajua sasa hivi darasa lao mabinti zako ni darasa la mitihani. Kwa hiyo wanatakiwa wahudhurie shule mara kwa mara ili wapate matokeo mazuri.
Mwalimu, mimi nitalifuatilia vizuri.
Shukrani ndugu yangu.
Haya sawa. Asante sana mwalimu.
Esther, umekuwa uonekani sasa hivi mpaka nimeamua kuja kwenu kutazama mazingira kama hivyo, kuja shuleni nimeongea na mkoo wako pale ili tu nikuone mpenzi wangu. Shida nini kwani sasa hivi unashindwa kuja hata nyumbani? Unajua mimi nakupenda. Kwanza umepata bahati, umepata kuishi na mwalimu. Mwalimu Ensam Shombe Shombe. Mwenzako hajapata bahati kama hiyo, yupo tu na wauni. Eti Esther, shida nini kwani?
Alijeleko gang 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 gang. Hiki kizazi kipya bwana, ila kuhusu movie, video, kila kitu njoo Bwana, kuhusu swala hili asituambie kitu. Wewe mwenyewe unaona, ila kuhusu movie, video, kila kitu. Njoo kwetu bwana, kuhusu swala